Karibu tena mtazamaji. Kwa kawaida watu wengi humhusisha mnyama paka na dhana za kutisha hasa za majini, ila si kwa Hussein Ahmed huyu ambaye ni mkazi katika mtaa wa Mji wa Kale, kaunti ya Mombasa, ambaye himaya yake ina zaidi ya paka 300 ambao yuwalea, kuwalisha, kuwatibu na hata kutembea nao mitaani. Mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji na simulizi za Hussein Ahmed maarufu Baba Paka.
Napenda kweli wewe. Yaani waona kama wanyonya matiti ya mama.
Kuna itikadi nyingi tu inayohusishwa na paka. Watu wengi haswa kutoka bara wakimhusisha paka wa pwani na majini. Pia kunayo itikadi kuwa paka ni mwerevu sana, hawezi kufa kwa sumu, na labda ndipo msemo wa maisha tisa ya paka. Mombasa kuna ngonjera nyingi tu vilevile anazolimbikiziwa mnyama paka.
Wanatumia paka kulinda mali.
Kulinda mji wako namna hiyo, au sengine mtu anajigeuza paka, vitu kama hiyo.
Na paka kwangu nimempea jina ya Michael. Sijawahi ona kama anakuwa jini, sijawahi ona. Ndio watu wanasema ile ni threat.
Jini ni wao wenyewe. Kwa nini wanawaambia hawa watu jini? Wewe maisha yako ushaona paka mjini? Hebu niambie.
Na ndio maana nywele za wengi husimama tisti wanapokutana uso kwa uso na Hussein Ahmed au Baba Paka, jamaa mwenye mapenzi ya dhati kwa paka.
Wewe na mimi tutakuombana. Hebu nisaidie 20, 50 mimi nikule chakula. Je, huyu ataenda kwa nani?
Baba Paka anasema amekuwa mlezi wa paka tangu mwaka 1978 wakati babake Ahmed Mohamed alimnunulia paka wachanga wawili. Kwa sasa ana zaidi ya paka 150 na pamoja na jamaa zake wana paka 300.
Lakini wakati ile si kama leo. Wakati ile nikiwapenda tumeweka nyumbani. Lakini baada kama 88 9 ndio nimeanza kuwafuga fuga hawa na wasaidia na waweka.
Ahmed ametenga sehemu ya mankuli nje ya ngome ya Yesu au Fort Jesus, ambapo anaokoa paka kutoka mitaani. Pia na kituo kingine mtaa wa Kisauni, Mombasa. Paka wengine wapo maeneo ya Barsheba, steji ya paka na Mlaleo katika barabara kuu ya Malindi.
Old nilikuwa nazo nyingi. Nyumbani iko nyingi, barabarani nazo stage 4 5 na wapenda. Wakiniona tu waja mbio, mpaka watu wacheka wapiga makofi.
Mapenzi kwa paka wake bila shaka ni ya kuenziwa, kwani chakula unachopata.